Da, hivi wewe mwanamke una akili kweli? Hivi wewe mwanamke unataka kuniua au sio? Kwa hiyo mimi nafika sasa hivi nimetoka kazini, afu wewe ndo unawasha moto. Hivi wewe mwanamke una akili, unajitambua wewe?
Ndiyo mume wangu, hatukuwa na hela.
Kwa hiyo inamaanisha sasa hizi unataka upike hapa. Aya, na hiyo hela ambayo unataka upike hapa umeitoa wapi? Au ndo baba wa kitakataka kile ndo ametoa leo ameona ajiongeze, afu mnipikie eti nyie mbwa?
Hiyo hela mume wangu, yaani wewe hujui tu nilivyoipambania. Nimeazima kwa jirani hapo ndo kanipa, ndo kama unavyoniona hivi nakoleza jiko ili tupike.
Sasa nyie wapumbavu nyie. Mimi sasa hizi nataka nitulie humo ndani, mnipikie chakula chap chap, nataka niwahi kazini. Hivi hapa penyewe simu zimeanza kuita za kazi, sawa? Nadhani mnanielewa. Nikichafukwa hapa mimi sielewi hili na lile, ndawapasua.
Nye, tata yuko wapi? Mbona mnakula tu hapa mwenzenu simuoni?
Mbea yupo na jina lake alipo. Hapo kesho tutamtafuta kesho. Tumwangalie kesho.
Hizi ni maneno gani naongea haya?
Alafu usinipelekeshe.
Alafu kitambua mimi kakako juu.
Kama usinipelekeshe.
Nye watoto, mmeanza mdomo wakati tunakula. Sio vizuri, chakula kiheshimiwe. Haya.
Huyu ndiye amekosa adabu. Anakujibu vipi hivyo? Hajui kwamba mtu mzima?
Ndio mama yenu alivyowafundisha hivyo.
Mama mdogo, huyu sio kukwambia hivyo. Wewe mtu mzima mama mdogo.
Omumiyeke lero tulye. Mwe, kama muli mdomo filyo bana umwe.
Ya huyo naye anakera bwana.
Kwa mama gwino joba ni mbombo bakwe.
Tuwe na heshima na kwa watu wazima, sawa?
Afu wewe brother, kumbuka wewe ni mkubwa humu ndani. Wewe ni mkubwa. Afu wewe mama mdogo ni nani tu? Yaani umekuja tu kusalimia hapa. Afu hichi chakula hujatafuta wewe. Umetafuta baba na mama. Afu wewe brother, wewe umekuwa inabidi ukapange sasa, maana hata sikuelewi sasa. Au mnanisimangia kise hiki chakula?
B B.
Au mnanisimangia hiki chakula?
Hapana, kauli zako wewe.
Ah, mnanisimangia hiki chakula. Basi haiwezekani.
Kauli zako ndo mbovu.
Wewe brother, hapa ni nyumbani. Huu umri shilingi ngapi? 25 sasa hizi unaelekea 30. Mpaka sasa hizi hujapanga. Wewe unasubiria nini hapa nyumbani?
Lakini tengeneza kauli ujue mdogo.
Ah.
Tengeneza kauli. Hutoishi na watu ujue.
Hamna. Comment.
Kama umezila leta huku.
Yaani ndio mnanisimangia chakula.
Leta huku. Wewe si umezila?
Yaani mama mdogo unataka tugombane sasa.
We, wewe. Wewe.
Yaani hapo tunagombana.
Huyu mtoto huyu. Wewe si umezila? Leta chakula, si umezila?
Ah, hapana mama mdogo, subiri kwanza. Yaani cha kunisimangia chakula ni nini sasa?
Wewe mwambie mdogo wako huyu.
Yaani unanisimangia tu chakula, sio kama nimeshiba.
Umeshiba, leta mwe.
Mdogo afu tulie sawa. Kauli badilishe mdomoni.
Ah, hamna, mnanisimangia chakula.
Naomba uende.
Ah, hapana.
Naomba uende nje.
Mimi chakula sijashiba bado.
Nenda nje.
Nikwambie kitu. Usipofunzwa na sisi ndugu zako utafunzwa na ulimwengu, sawa?
Wewe nini uniambia wewe brother ambacho wewe yaani wewe hapo mwenyewe umeshindwa kujifundisha wewe mwenyewe.
Mimi nakwambia ukweli. Mimi kakako.
Yaani kila kitu umeshindwa kujifundisha.
Hivi mimi naenda na wewe?
Hata kama sasa mbona wewe upo nyumbani?
Ukiangalia.
Unashinda nini kutoka nyumbani?
Hata kama nipo nyumbani mimi naenda na wewe.
Hapa ni nyumbani, hapo inabidi miaka 30 za hizi inabidi uhame nyumbani hapa.
Ndio hapa nakutolea juu.
Yaani mie brother hapa tu nyumbani kwanza cha kwanza tumeshakuchoka. Tunaongea na tete kila siku, tushakuchoka wewe. Yaani wewe tushakuchoka. Nenda kahame.
Basi nifukuzeni kampeni hapo.
Nenda kahame bwana.
Nifukuzeni kampeni.
Mama mdogo nipe chakula kwanza. Mama mdogo nipe chakula.
Mbona una force sasa?
We.
Ah, nipe chakula mama mdogo.
Aka. Kaa hapa sasa ule.
Sasa uache mdomo huo. Mimi chakula nakupa lakini mdomo uache.
Mdomo gani mama mdogo na wewe umekuja tu njaa njaa zako ndo
Leta leta.
Mpe na wewe
Unatulia utulie.
zimekuleta hapa.
mtoto, mbona na wewe umezidi na wewe mpe mtoto ale ila mdomo uache.
Unatulia utulie. Anakosa adabu huyo naye.
Ah, mama mdogo ndo njaa naye zimemleta tu hapa nyumbani.
Anakosa adabu.
Unasemaje wewe mtoto? Na bahati maji hayapo karibu, ningekumwagia wewe maji wewe.
Wewe ni njaa tu zimekuleta hapa nyumbani.
We, we.
Yaani hizo njaa njaa zako.
Hivi wewe kabila gani?
Kanichukulie maji, kanichukulie maji pale.
Wewe kabila gani?
Wewe kabila gani bwana?
Sasa mbona kwa mbishi hivyo? Alafu uelewe, ufundishiki.
Hawa watoto. Ni watoto mbona hamna adabu lakini?
Ah, niache nini ile bwana. Kwanza hapa tupo tunakula kwanza mnanisimamia. Yaani tatizo kunisimamia kwenye chakula.
Eh, baba huko uliko rudi mapema. Maana huyu mtoto nishamchoka sasa hivi sasa.
Wewe unaweza kunitoka mimi.
Nishakuchoka.
Niendelee kula.
Unanitokea nini? Hapa ni nyumbani. Afu wewe unataka kula.
Mambo mazuri kijijini hayapo eh. Niendelee kula.
Mbona unakuwa hivyo? Bwana, afu upendezi. Kwani ni mtoto mdogo?
Kuna nini mama mdogo?
Hamna bwana, mimi kuna kitu nakitaka.
Sasa kitu gani mama mdogo unachotaka?
Bwana, wewe ni mtu mzima unaelewa. Hamna bwana.
Mama mdogo.
Nisikilize basi. Nisikilize.
Naangalia TV.
Sasa nini hapo chenye huelewi?
Nilikuwa niende nanili.
Bi.
Sawa, kwa kwanza nichukue chakula chake hichi.
Maji yenu haya.
Na mimi na humu.
Shida ni chakula changu.
Chakula kimefanya nini?
Alotoa chakula changu humu.
Aliyetoa sijui. Ulituachia maagizo, tukulindie. Ulikuwa bodyguard sisi au?
Wewe mbona chakula chako kimeongezeka?
Basi.
Wewe kwa nini kimeongezeka? Mama mdogo naye amechukua changu.
Unaniuliza mimi ni mlinzi wako?
Sasa mama mdogo, unakaa brother kabisa amechukua chakula changu mwenyewe hujamzuia brother.
Mimi ni mlinzi wako? Kwani mtoto mwenyewe umenitolea maneno ya ajabu, umesema sijui kwetu nikotoka kuna njaa, kuna nini, ulifikiri we ni kwa kaka yangu hapa? Ni kwa mdogo wangu hapa.
Sasa mama mdogo ndio umwambia brother achukue chakula changu kwamba mimi nimeshiba sasa.
Mwenyewe watoto
Wewe glasi yangu ya nini?
Eh?
Glasi yangu ya nini? Naweka pesa gani?
Brother. Sawa lakini.
mmeshiba. Hey, nyewe watoto. Mbona mna makubwa na mazito? Eti tunakula chakula mnaweka maji. Maji. Sijaisikia duniani kote. Adabu gani ndo aliyowafundisha mama yenu adabu hii? Ndo adabu aliyowafundisha mama yenu. Wewe sani wewe.
Mama mdogo, huyu mtoto anaenda kumvunja.
Nyewe watoto. Nye. Hey. Watoto.
Yeah.
Wewe sani, acha sani.
Mama mdogo hivi, mama mdogo hivi, hivi, hivi mama mdogo, hivi.
Acha acha. Na wewe una mdomo?
Afu brother wewe.
Mama
Wewe mtoto wewe.
Afu mama mdogo nini?
mdogo, huyu mimi mama mdogo, huyu namvunja mama mdogo.
Wewe ndo niliyojia mimi huku jamani haya.
Mama mdogo, niachie huyu.
Nyewe watoto.
Afu brother.
Wewe na wewe katoto wewe. Nyamaza kwani una mdomo?
Ah, brother mkorofi.
Hivi mama mdogo, hivi hivi kweli?
Unajua nini?
Sasa nyinyi watoto kama kweli mimi hivi tu mama yenu anawawezaje?
Mama mdogo, niachie mtoto. Niachie nimfundishe adabu.
Sasa mkitaka mgombane vizuri, msubiri mama yenu ndio mgombane. Muoneshane kama nani mwanaume humu ndani. Inaonekana sasa wote nyinyi ni wanaume.
Mdogo.
We. Mkete kule ntufu ngachijo kitutufye.
Sani pale zako. Hizi najua ni utoto na kusumbua na ukikua utaacha, ngoja nikaoge.
Umwana uwe. Uli numbili nywamu akili sikajamo. Nguko bana uli ni akili kumbe sikajamo kabisa. Kwa kula nukaka gwako uju nkusi uju ugwe mwana ugwe. Sasa katukuputa moto. Aha.
Mambo?
Poa, vipi?
Poa. Umenisubiri sana?
Yaani toka saa ngapi? Yani hapa nahesabu tu muda saa sasa saa 6.
Pole bana, nilikuwa nipitia hapo.
Kufanya nini hapo?
Vipi lakini?
Safi, sasa unajua mwenzako nina kawivu sana yani.
Nimekumisi mwenzio.
We, yani toka tumeachana ile juzi. Yaani sijatamani kabisa kukukosa.
Unajua nini? Yaani nikwambie, yaani ukija kuniacha.
We.
Ndakuua na mimi ninywe sumu tukapendane tena mbinguni.
Yaani sikiza, yaani kama una mganga wako, wewe nakuruhusu kabisa kaniroge. Ibaki hivi tu. Yaani ungeniacha kidogo. Nimalizie.
Kidogo? Ukule malizia nini wakati umelala?
Sio mbaya. Karibu tukae. Karibu tukae hapa.
Uko sawa Raja?
Yeah. Mimi niko sawa.
Okay. Lakini mimi sio mkaaji. Vipi umekula?
Yaani toka tumekula mchana, bosi ametuachia mchana tu. Mpaka sasa hivi huwezi amini. Hata tujala. Pana rafiki yangu hapa. Yaani njaa tupo tu. Lakini unajua nini? Hata usiwaze. Mimi ni mwanaume, nitapambana kufikia kesho kati tayari nishakula. Mwanaume anasema halali njaa, anachelewa kula.
Wewe mpaka lini tuendelee na maisha haya?
Wewe unataka nifanye nini labda mimi? Mimi ndo njia ninayoijua. Hii ndo njia yangu niliyojichagulia mimi.
Mimi sikukupenda kwa vitu unavyovileta, bali nikupenda wewe.
Lakini bila hivi mke wangu hatutoishi. Afu dakika ya mwisho naona kama vile mimi nazingua, naleta majegeka, yani uongo mwingi. Wewe unataka nifanye issue gani? Mimi ndo issue nilizozijua hizi za mtaani.
Afadhali niteseke na wewe kuliko kuona unaangamia.
Una uhakika utaweza kuvumilia maisha ya visu la roho?
Nitavumilia kwa sababu ninakupenda.